Heri yake yeye amfanyaye Mungu kuwa ni Mungu wake kila siku, sio Mungu wa wakati wa mahitaji. Amen. Mfanye Mungu kuwa ni Mungu wako kila siku. Wakati mwingine nitakufundisha jambo la msingi sana, na baada ya hapo nitakuacha uende. Amen. Zitambue nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako. Zitambue nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako. Nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako. Zitambue nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako. Nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako. Utakapopata ufahamu huu itakupa faida, kwa sababu watu wengi wanashindwa kutambua nafasi zao ni zipi, kwa sababu kuna nafasi kuu tatu ambazo ni muhimu sana. Ukizitambua nafasi hizi utaishi maisha mazuri katika Bwana. Kuna wakati tunashindwa kufanikiwa kwa sababu hatuzijui nafasi zetu. Kuna saa mtu anapaswa tu kuwa kwenye nafasi yake ndipo jambo lionekane, sio kuombewa, ni kuwa kwenye nafasi ambayo Mungu amekuwekea. Zitambue nafasi tatu muhimu za kiroho. Haleluya. Katika maisha yako kuna nafasi tatu za muhimu sana, na ni nafasi ambazo ukizifahamu utajua nafasi yako ni ipi na unatakiwa kufanya nini kwenye hiyo nafasi. Kila mwanadamu alipewa nafasi yake. Kuna nafasi tatu, lakini sisi wanadamu tumekuwa ni watu ambao tunataka nafasi zote tuziishi au tuzitendee kazi, ndio maana tufanikiwe. Nafasi tatu muhimu za kiroho. Haleluya. Nafasi ngapi? Tatu muhimu za kiroho. Unaposikia neno muhimu, maana yake ni vitu pekee miongoni mwa vitu vile ambavyo vitajumuishwa na neno muhimu, vina ubora na vya kipekee kuliko vingine. Ulisoma Kiswahili unanielewa. Kama ulipita juu juu, pole. Neno muhimu linatenganisha au linaweka utofauti katika hivyo vitu ambavyo vinatajwa katika neno muhimu. Hizi nafasi ni muhimu, zitambue nafasi muhimu za kiroho katika maisha yako. Ziko nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, na ya tatu ni ipi? Lakini wewe kama mwanadamu unatakiwa kukaa kwenye nafasi gani au uwe katika nafasi gani? Kwa sababu kuna saa tunakaa kwenye nafasi ambazo sio za kwetu. Aliyepaswa kukaa pale anasogea pembeni, kwa sababu tayari hii nafasi imekaliwa. Kuna nafasi ambazo sio nafasi zetu, lakini sisi wanadamu tuna kimbelembele. Sema kimbelembele. Sema tena kimbelembele. Tunataka tuzikalie hizo nafasi na sio nafasi zetu. Ndio maana tunashindwa kufanikiwa. Haleluya. Tunashindwa kufanikiwa. Tunapozungumzia nafasi tatu, nafasi ya kwanza ni nafasi yako wewe mwenyewe. Namba moja ni nafasi yako wewe mwenyewe. Kwa namna gani utafahamu kwa kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Nafasi ya kwanza ni nafasi yako wewe mwenyewe. Nafasi yako wewe mwenyewe. Haleluya. Nafasi yako wewe mwenyewe. Nafasi ya pili, nafasi ya mtumishi au watumishi wa Mungu. Nafasi ya mtumishi au watumishi wa Mungu. Nafasi ya mtumishi au watumishi wa Mungu. Nafasi ya tatu ni nafasi ya Mungu mwenyewe au nafasi ya Utatu Mtakatifu. Nafasi ya Mungu mwenyewe.
Hizi ni nafasi. Nafasi ya kwanza ni nafasi yako mwenyewe, nafasi yako mwenyewe, lakini nafasi ya pili ni nafasi ya mtumishi au watumishi wa Mungu, lakini pia nafasi ya tatu, nafasi ya Mungu mwenyewe au nafasi ya Utatu Mtakatifu. Kuna vitu ambavyo Mungu hakuletei, ni juu yako, ni nafasi Mungu amekupa utafute. Kuna vitu ambavyo sio nafasi yako, amekuwekea watumishi wakuombee, lakini sisi tunataka vyote tufanye wenyewe. Tunashindwa kufahamu ya kwamba jambo hili sio nafasi yangu, jambo hili ni nafasi ya mtumishi, kwa sababu nafasi yake yeye ina uwezo wa kutatua hili. Ndio maana hauwezi kujiombea kwa mambo yote yakafanikiwa. Kuna mengine utaombewa ndipo yatafanikiwa, kwa sababu sio kila jambo litafanikiwa kwa kujiombea. Kuna mambo utaomba mwenyewe na yatafanikiwa, na akikuombea mtumishi hakuna kitu kitakachotokea. Lakini isipokuwa ni wewe mwenyewe utakaposimama kwa kinywa chako kaomba, maandiko yanasema utapata wokovu, na kwa kuamini utapata haki. Kwa kinywa chako na kwa moyo wako, sio kwa moyo wa mwingine na kwa kinywa cha mwingine. Kwa maana kwa kuamini kwa mtu hupata haki, lakini kwa kukiri kwake kwa kinywa hupata wokovu. Haleluya. Nafasi ya kwako wewe mwenyewe ni ipi? Kuna saa Mungu anasema omba, sio mkaombewe. Haleluya. Hii ni nafasi gani? Hebu tuanze kufafanua hiyo nafasi ya kwanza. Nafasi yako wewe mwenyewe, nafasi yako wewe mwenyewe. Naanza kuifafanua hiyo. Tunaanza kutoa ufafanuzi wa kila nafasi. Naanza na nafasi ya kwanza ambayo ni nafasi yako mwenyewe. Hii ni nafasi ambayo Mungu alimpatia mwanadamu kwa kuisimamia yeye mwenyewe. Hii ni nafasi ambayo Mungu alimpatia mwanadamu kwa kuisimamia yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunaposema nafasi ya mtu mwenyewe, maana yake ni nafasi ambayo mwanadamu yeye mwenyewe anapaswa kuwajibika nayo. Anapaswa kuwajibika nayo. Kuna vitu ambavyo ukiomba wewe vinafanikiwa, sio ukiombewa. Na kuna vitu ambavyo ukiombewa vinafanikiwa, lakini ukiomba wewe havifanikiwi. Lazima ifike wakati uweze kutofautisha. Kuna mambo ambayo yananihitaji mimi na kuna mambo ambayo yanamhitaji mtumishi na kuna mambo ambayo mtumishi hayawezi, yanamhitaji Mungu. Ziko nafasi tatu. Kuna vitu ambavyo vinaposhindikana kwangu tunampa Mungu nafasi, lakini ninapoichukua nafasi ya Mungu, Mungu ananyamaza kwa sababu nimekaa kwenye nafasi yake. Na wewe unapochukua nafasi yangu mimi, maana yake hakuna jambo litatokea, kwa sababu umechukua nafasi ya Mungu. Alipaswa kukaa yeye ili akusaidie, wewe umekaa kwenye hiyo nafasi yake. Tumekuwa ni watu ambao tunakaa kwenye nafasi zote tatu, hatujui ya kwamba mambo haya hayawezekani kwetu. Ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi wake, kwa wanadamu hayawezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya! Kwa sababu alijua kabisa kuna vitu ambavyo ni nafasi ya Mungu kufanya, sio ya kwenu. Hata mkafanya nini, kwenu hayawezekani. Hata mkaomba mkanena kwa lugha kiasi gani, kwenu hayawezekani, ila kwa Mungu yote. Kuna vitu ambavyo kwako haviwezekani, lakini kuna vitu kwako vinawezekana. Bwana anasema nendeni ulimwenguni, hiyo ni nafasi watumishi, mtaweka mikono juu yao watapata afya. Hiyo ni nafasi ya kwao wao kuweka mikono juu yao wakapata afya, lakini sio kwamba wale watu hawawezi kujiombea. Hapana, kuna mambo ambayo hayawezi kutoka kwa kupitia wewe, kwa sababu nafasi ulionayo haina uwezo wa kuyandoa mambo hayo au kuyaleta mambo hayo unayoyataka, kwa sababu kila nafasi Ina mafuta ya Mungu aliyoyaachilia, ina uwezesho, ina mamlaka. Ndio maana kukawa na mtumishi na muumini, akijua kabisa muumini kuna vitu hataviweza, kuna mambo ambayo nafasi yake haiwezi, lakini kuna vitu Bwana anasema ombeni. Hajasema fulani omba, ombeni, maana watu wote waombe watapewa. Kuna mambo omba mwenyewe, hayanihitaji mimi, lakini kuna mambo yananihitaji mimi ili uweze kupokea. Na kuna mambo ambayo hayakuhitaji wewe, hayanihitaji mimi, yanamtaka Mungu mwenyewe ndipo yadhihirike. Kwa hiyo ziko nafasi tatu muhimu sana za kiroho ambazo unatakiwa kuzifahamu kwenye maisha yako. Hii ni nafasi ambayo Mungu alikupa uitumie wewe kwa ajili ya mambo kadhaa ambayo yako ndani ya uwezo wa nafasi yako. Ongea na mtu. Ambayo yako ndani ya uwezo wa nafasi ulionayo. Na ndio maana sio kila jambo utaomba litafanikiwa, hapana. Kuna vitu havikufanikiwa pamoja na kwamba wewe ni mwana maombi, mpaka uombewe au mpaka Mungu aingilie kati. Lakini sisi wanadamu tunazichukua nafasi zile mbili, ile ya kwako mwenyewe uko nayo, tunachukua nafasi ya watumishi, tunachukua nafasi ya Mungu. Tunashindwa kusema ya kwamba hili jambo kwangu haliwezekani, nilipeleke kwa mtumishi. Na ukimpa mtumishi kwake naye akaona haliwezekani, analisukuma kwa Mungu.
Amen.
Pale ndio mwisho wa reli.
Amen.
Maanake halitashindikana tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halitashindikana tena. Kwa sababu tunasimama kuchukua nafasi tatu. Ukikaa kwenye nafasi ya Mungu, Mungu anakuangalia sema, kwa kuwa umekalia nafasi yangu ukajifanya wewe ndio Mungu, basi fanya tuone kama inadhihirika. Mungu anakuangalia na nyamaza, anaangalia. Kwa sababu hilo jambo halikupaswa wewe ulishughulikie. Ulipaswa kumpa yeye nafasi ili achukue nafasi yake kukutendea jambo hilo. Nafasi hizi tatu tumekuwa ni watu ambao tunazikalia pasipo kujua ya kwamba kuna nafasi yangu mimi na kuna nafasi ya watumishi na kuna nafasi ya Mungu. Kuna vitu ambavyo kamwe haviwezi kufanikiwa kwa kuomba kwako, vinamhitaji mtumishi, kwa sababu yeye ana uwezesho katika nafasi aliyonayo kukusaidia au kukutamkia neno alafu likadhihirika. Ndio maana hata kabla haujaja hapa ulikuwa ukiomba huko ulipo, lakini kuna baadhi ya vitu havikufanikiwa. Baada ya kusarenda kusema sasa hapa nime give up, nimwachie mtumishi, kuna jambo likafunguka.
Amen.
Kwa hiyo ziko nafasi tatu muhimu za kiroho, ambayo ya kwanza nimesema nafasi yako wewe mwenyewe, na nafasi ya pili nikasema nafasi ya mtumishi au nafasi za watumishi wa Mungu. Nafasi ya tatu, nafasi ya Mungu mwenyewe. Kuna watu ambao ni watumishi lakini wanakaa kwenye nafasi ya Mungu, yaani wao sasa ndio kila kitu, kiasi kwamba Mungu ananyamaza kutenda jambo kwa watu wale. Naweza nikawa kizuizi cha kumzuia Mungu kukubariki kwa sababu nimekalia nafasi yake. Na ndio maana wana wa Israeli, maandiko yanasema walilia sana wakiwa Misri, kilio chao kikafika wapi? Juu mbinguni. Lakini wakati wanalia Musa hakuwepo. Wanaoomba sio Musa, ni wale wengine. Lakini pamoja na kwamba wameomba wao, nafasi ya wao kutoka pale sio nafasi yao. Kuna mwingine atakayechukua nafasi ya kuwatoa. Tunaweza tukaomba sana, tukaomboleza, lakini Mungu akatuangalia tu kama alivyowaangalia wana wa Israeli. Anasema kwamba pamoja na kwamba mnaomba, mnaomboleza sana, lakini kwa nafasi mlizonazo jambo hilo kwenu haliwezekani, mpaka niwatumie mtu mwenye nafasi kubwa kuliko ya kwenu.
Huyo ana uwezo wa kuwatoa. Nafasi ya kwanza ilikuwa ni nafasi ya wao wana wa Israeli wenyewe, ya kwao wakaomba, Mungu akasikia, lakini hakuwajibu. Kuna wakati wewe utaomba, Mungu anakusikia, lakini hakujibu. Ili akujibu, anakujibu kupitia Musa. Maana yake ni kwamba anakujibu kupitia nafasi ya ngapi? Ya pili. Si kama kuna mtu ananielewa. Jumbe zangu huwa ni ngumu, ukikaa kukurukeke linakuacha. Huwa ni ngumu sana. Yaani ukitaka unielewe vizuri, ukae kidigrii degree. Haleluya. Ndipo unielewe. Kuna saa hatukai kwenye nafasi zetu, tunataka tuichukue nafasi ya Mungu. Tuombe idhihirike kama tunavyotaka sisi. Inaposhindikana tunasema kwamba Mungu hasikii. Sio hasikii, anasikia, ila akae wapi? Nafasi yake umeikalia. Alipopaswa Mungu kuchukua hiyo nafasi, wewe umeichukua. Ndio maana sisi watumishi hatupaswi kuchukua nafasi ya Mungu, ila tunapaswa kumwakilisha Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu na sisi tutabaki kuwa wanadamu tunaomtumikia nani? Mungu. Ila hatuwezi tukawa Mungu badala yake. Tunakuwa watumishi wa kumwakilisha yeye. Lakini kuna watu wanachukua nafasi yake watende kama yeye. Maana kwamba tunalifanya kanisa limwelekee mtumishi katika imani na sio Yesu Kristo. Itafika wakati kuna mambo hayataendelea kufanyika kwa sababu mioyo yao imemfanya mtu huyu kuwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Yesu mwenyewe alikataa akisema, kwa nini uniita mwema? Kwa sababu aliye mwema yuko juu, naye ni Mungu peke yake. Alikuwa akitufundisha jambo ya kwamba kuna nafasi yangu na kuna nafasi ya Baba. Kwa hiyo siwezi nikachukua nafasi yake bila yeye kuniruhusu. Lakini mwisho wa siku anasema mimi na Baba tu mmoja. Maanake nafasi yake ni nafasi yangu, nafasi yangu mimi ni nafasi yake. Kwa hiyo mimi na Baba ni kitu hiki, ni nafasi hii moja. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu una ushirika katika kutenda, kunena, katika jambo lolote kwa nafasi moja. Haleluya. Kwa hiyo lazima utambue kwamba kuna nafasi yangu na kuna nafasi ya mtumishi na kuna nafasi ya Mungu. Kuna mambo ambayo alipaswa mtumishi ndio achukue nafasi hiyo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Umekaa umeichukua hiyo nafasi, unajiombea, ndio maana hayatokei, kwa sababu nafasi yako wewe sio hiyo. Kuna baadhi ya mambo ambayo utaomba yatatokea, lakini kuna mambo ambayo hayahitaji wewe uongee. Mungu anakuambia nyamaza, ninamtuma mjumbe naye atakuletea. Kuna saa anatuambia sisi sote, wewe na mimi, nyamazeni kimya, nitawapigania. Maana yake ni nafasi yake, sio ya kwetu. Kwa hiyo sisi tunatulia. Lazima utambue ya kwamba kuna mambo fulani ili yaweze kudhihirika. Kuomba kwa muda mrefu sio tija, hiyo haileti maana sana. Unapoona umeomba juu ya jambo fulani halionekani, jua kabisa hili jambo halinihitaji mimi, linamhitaji anayenifuatia au anayefuata mbele, na hapo likishindikana linamhitaji Mungu. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa ya kwamba wanadamu hawa wapo ambao nitawatenga kwa ajili ya kuchukua nafasi kwa wale wengine. Ndio maana kuna wakati ambao Musa alipopiga vyura katika nchi ya Misri na nzi wakajaa, maandiko yanasema Farao akasema, ninakuomba uniondolee hawa nzi na hawa vyura, kisha nitawapa ruksa mwende mkamtumikie Mungu wenu. Sasa kwa nini Farao yeye si ana waganga, anaweza? Kwa nini asiwatoe hao nzi au hao vyura? Haikuwa nafasi yake, yeye hana uwezo. Pamoja na kwamba ni mfalme, lakini hana uwezo wa kuwatoa wale vyura.
Amen.
Kwa Kuna watu walioandaliwa kwa ajili ya hiyo nafasi au kwa ajili ya kuchukua nafasi juu ya mambo fulani. Kwa hiyo ilibidi awe mpole ili Musa afanye, kwa sababu wao au yeye na ufalme wake hakuwa na uwezo wa kuondoa wale vyura. Haleluya. Kuna vitu ambavyo ili viweze kudhihirika, sio mimi nikuombee, omba. Omba mwenyewe. Kuna mambo ili yaonekane, Mungu anasema ombeni. Lakini kuna vitu ambavyo ili viweze kuwezekana kwako, Mungu anasema hivi, mtawekewa mikono juu yenu nanyi mtapata nini? Akumbe kuna vitu ambavyo nikiomba mimi vinawezekana, lakini vingine nisubiri niwekewe mkono ili viwezekane. Kuna vitu ambavyo vinawezekana, viko ndani ya uwezo wangu, nikiomba vinatokea, lakini kuna vingine viko ndani ya uwezo wa mtumishi, lakini kuna vingine haviko ndani ya uwezo wa mtumishi, viko ndani ya uwezo wa Mungu. Ndio maana akaniweka kwa ajili yako, ya kwamba vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako basi viko ndani ya uwezo wangu, na ambavyo viko nje ya uwezo wangu viko ndani ya uwezo wake. Haleluya. Inaeleweka kweli? Inaeleweka? Fungua kitabu kile cha Zekaria. Zekaria. Tusome hapo, kuna jambo nataka nikuonyeshe. Sura ya 10 mstari wa kwanza, kitabu cha Zekaria. Maandiko yanasema hivi: muombeni Bwana mvua wakati wa masika, na Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kila mtu. Maandiko yanasema muombeni, alafu kila mtu atapewa. Kumbe kuna wakati tuombe sote. Wewe omba na mimi niombe kivyangu, alafu mimi nitapewa na wewe utapewa. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tukiomba wote havitakuja kwetu sote, isipokuwa kuna nafasi ya mtumishi kutuombea ndipo vipatikane. Kwa hiyo sio kila kitu kimbilie kuombewa, omba kwanza. Unapoona kimya, basi sogeza kwa mtumishi. Mtumishi naye akiona kimya, anamwachia Mungu nafasi ya Bwana, chukua nafasi, inajibiwa. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba sipaswi kuchukua nafasi ya mtumishi, na ingali wewe sio mtumishi. Kama nabii anafanya hivi, anafanya hivi, na mimi ngoja nifanye. Fanya tuone. Utafanya, lakini haitatokea hivyo, kwa sababu hiyo nafasi sio ya kwako. Haleluya. Ila sio kwamba yote hayawezekani kwako, hapana. Kuna yanayowezekana vizuri kabisa, makubwa na madogo yanawezekana kupitia wewe, lakini kuna vitu ambavyo kwako hapana. Ukishapata akili ya kutambua ya kwamba kuna mambo haya yako ndani ya uwezo wangu, basi omba, usimsumbue mtumishi, kwa sababu hata kwa wewe yanawezekana. Hatujui kutofautisha ya kwamba hili si la kwangu, basi nikaliweke pale. Ndio maana kuna saa Yesu anasema kwamba enyi msumbukao na wenye kuelemewa, njooni kwangu, kwa sababu anajua kabisa kuweza kujitua hiyo mizigo haiko ndani ya uwezo wenu. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Alafu anasema nami, sio na ninyi mtajitua, nami nitawatua. Lazima unielewe. Ukishindwa kuelewa hapa ni sifuri. Haleluya. Ni sifuri. Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika. Mwombeni. Alafu anasema kila mtu atapewa nyasi kondeni. Kila mtu atapewa nyasi. Hii inamaanisha kwamba wataomba kila mmoja, alafu kila mtu atapewa kivyake. Kumbe kuna vitu ambavyo vinanipasa mimi kama mimi niombe. Mtumishi akiniombea havitaonekana, lakini nikiomba mimi vinaonekana. Haleluya. Kuna mambo ambayo nikikuombea hayaonekani, lakini ukiomba wewe yanaonekana. Maandiko anasema wazi, anasema kila atakayeliitilia jina la Bwana ameokoka. Lakini kuna saa utaliita, utaliita, ila utaona hakuna majibu. Mtumishi akiliita kwa niaba yako kunatokea jambo.
Haleluya. Hii ni nafasi kwa ajili yako. Nimekwambia zitambue nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako. Ya kwanza ni nafasi yako mwenyewe, na ya pili sio ya kwako, ya mtumishi. Kwa hiyo tambua ya kwamba kuna mambo ambayo ni mimi tu nikiomba inakuwa, lakini kuna mambo ambayo sio nafasi yangu kuyabeba, ni ya mtumishi. Lakini pia kuna mambo ambayo sio nafasi ya mtumishi, ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Ni Mungu. Kwa mfano, ukileta kama marehemu hapa nikakaombea hakaamki, namwambia Mungu sasa nafasi yangu ndio imeishia. Aka kajamaa kamegoma, kakazikwa sasa. Kawe Mungu anatuambiaje? Naye anasema sina muda nako, kwanza kananiasi tu, kakiamka kataniasi tena. Haya, malaloyo. Kazi inaisha. Asa eti nikae nalazimisha mtu afufuke na kati kaondoka kimpango. Akapangiliwe huko, maana kaondoka kimpango. Haleluya. Yaani hutaki kulazimisha mambo. Unamwambia tu wewe halo halo, amka bwana, halo halo. Ameng'ang'ana tu amelala, halo halo. Unapenda hili jeneza, halo. Hii sanda umeikubali, halo, hataki. Haya, peleka. Kafukie, mweke na mawe juu. Ili hata akijikurupua humo humo ashindikane kwa sababu amegoma. Siwezi nikaumiza kichwa kwa sababu najua hili sio nafasi yangu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Sasa na yeye akinyamaza maana yake hataki. Hataki hapo kama marehemu kaishi tena. Huenda kalikuwa kero. Haleluya. Kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya 7. Usilazimishe vitu vitokee kupitia wewe. Kuna wakati mpe Mungu nafasi au lipeleke kwa watumishi, kwa sababu ni nafasi ya kwao kuweza kukusaidia juu ya hilo. Nafasi yao ina uwezo wa kukusaidia wewe kuvuka juu ya hilo, lakini nafasi yako haina uwezo wa kukuvusha juu ya hilo. Lakini kuna saa nafasi za watumishi pia haziwezi kukuvusha, basi na nafasi ya Mungu ikashika nafasi, na akikaa Mungu hakuna jambo anashindwa, yote yanawezekana. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 8. Maandiko yanasema hivi, ombeni nanyi mtafanya, alafu tafuteni nanyi. Si amesema ombeni, maana yake ni watu wote, nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, si ndio? Si ndio? Eh? Alafu bisheni nanyi, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Naongea na mtu. Abishaye atafunguliwa. Anasema ombeni, hajasema tu Baraka omba ili hawa watu wapokee. Kila mtu aombe. Kumbe kuna vitu ambavyo omba wewe na mimi niombe kivyangu, sio nikuombee, hapana. Kuna mambo ambayo ili yaweze kudhihirika kwako, omba mwenyewe. Ndio maana kuna mambo ambayo hayaonekani kwa sababu sisi wenyewe tunayazuilia, kwa sababu tumekalia kutegemea kuombewa. Vya kuombewa tumeshapokea, vya kuomba sisi je? Kwa sababu hatuombi sisi kama sisi, maana yake haliwezi kuonekana. Kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wako, ukiomba tu yanatokea, na hayapo ndani ya mtumishi. Hayapo ndani ya nafasi yake, yapo ndani ya nafasi ulionayo. Ombeni nanyi mtapewa. Lakini kuna vitu ambavyo hatuwezi tukaweka ili andiko, hatuwezi tukasema ombeni. Andiko litageuka ombewa ili upokee. Haleluya. Maana yake hii ni nafasi ya mtumishi sasa kuombea. Kuna mambo ombeni ili tupokee, kila mmoja apokee. Tumesoma andiko kwenye Zekaria, na kila mtu atapewa nyasi kondoo. Lengo ni kila mtu atapewa kwa kuomba kwake. Maandiko hayasemi mtakapoombewa kila mtu atapokea. Kuna kuombewa kila mtu atapokea, lakini kuna omba, kila mtu aombe kwa hali yake alafu apokee. Kwa kuwa sisi si watu wa kuomba, ni watu wa kunyamaza, tunatarajia kuombewa. Kuna vitu ambavyo tulipaswa kupokea kwa wakati wa kuomba kwetu sisi havipo. Ndio maana leo hii hata kuomba muda mrefu hatuwezi. Haleluya. Hatuwezi. Unapaswa kujifunza kuomba zaidi ya nusu saa. Zaidi ya nini? Ya nusu saa.
Maombi ukiwa mwenyewe, sio kanisani, ukiwa mwenyewe. Unaendelea tena lisali moja. Wakati naanza huduma mimi nilijipima, nilianza dakika 15, nikaenda dakika 30, baadaye nikatoka tena pale dakika 45, nikatoka tena pale nikafika lisaa, nikatoka pale nikaanza saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Hesabu hayo masaa mangapi? Ni mangapi? Nikiwa kushushu pale, niko naendelea na maombi pale sebuleni, na wakati wa mikesha yapo ndani saa 4 mpaka saa 12 au saa 11 nimeshika mic tu. Viwango vya kiroho haviletwi kwa wewe kukaa tu, kwa kujipa tumaini la moyo na roho kwa juu, haviji kwa namna hiyo. Wajibika. Ukitaka kuwa na kiwango cha maombi, fanya kwa vitendo, alafu chukua muda. Ukitaka kuwa na viwango kwenye kufundisha, simama kufundisha. Ukitaka kuwa na kiwango cha kuhubiri, hubiri. Usipofanya hautakiona kiwango. Ukitaka kukiona kiwango cha maarifa, yatoe ulionayo ili upate mengine, kwa sababu aliye na kitu ndani yake akimwangalia Mungu sasa, kama una maarifa nikupe mengine ya nini? Unaofahamu nikupe mwingine wa nini? Haleluya. Maandiko yanasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Maana ni kila mtu sasa ashughulike kuomba. Kuna vitu ambavyo, narudia tena, havitaonekana kwa mimi kukuombea, ila omba mwenyewe. Nataka nikufundishe jambo hili. Kuna mtu mmoja anaitwa Mfalme Hezekia. Mungu akamtokea Nabii Isaya akamwambia, Isaya, kamwambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake. Sio kamtengenezee, hapana. Nataka nikufundishe sasa kwamba kuna nafasi ya kwako mwenyewe, nafasi ya Isaya na nafasi ya Mungu. Nisikilize kwa makini. Nafasi ya kwako ni ipi? Maanake Hezekia, omba mwenyewe, hii ni nafasi yako. Kwa hiyo alichofanya Isaya, yeye ni kupeleka ujumbe. Isaya, kwa kuwa wewe bwana umeshakufa tayari, umebaki tu kiwiliwili. Sasa kiwiliwili unisikilize ili uwe hai. Mungu amesema hivi, usipotengeneza mambo ya nyumba yako, sio nikutengenezee, nikushauri, nikuombee, nikuwekee mikono, ninene kwa lugha, utakufa. Alafu Isaya akageuka akafanya. Kumbe pamoja na kwamba huyu ni nabii mkubwa, tena ni mkubwa kweli kweli, Isaya alikuwa sio wa kawaida. Yeye mwenyewe akaona hili halipo ndani yangu, kwa hiyo mimi sihusiki, nimekuletea ujumbe, utapambana mwenyewe. Ndio maana Isaya angeomba kwa ajili yake, asingepewa miaka hiyo ya kuishi. Kumbe kuna vitu ili nipokee, niombe mwenyewe. Maandiko yanasema Hezekia akaugeukia ukuta, akalia sana sana, akamsihi Bwana, akamkumbusha baadhi ya mambo mema aliyoyatenda huku akitubu. Maandiko yanasema akalia sana sana. Alafu Mungu alipomwangalia akaridhika na yale maombi yake aliyoyaomba mwenyewe, sio aliyoombewa. Mungu akamwambia tena Isaya, njoo. Akamwambia hivi, ameitendea haki nafasi yake, ameongezwa miaka 15 ya kuishi yeye na ufalme wake. Kuna vitu au kuna mambo baadhi, hata kama ni magonjwa, ili upone, nena mwenyewe juu yako, ili uongeze miaka ya kuishi kama Hezekia, nena mwenyewe. Lakini ingewezekana Isaya akamwambia Bwana, kupitia mimi namaliza hii shughuli, ingewezekana. Lakini Mungu akamwambia hili jambo sio nafasi yako, ni nafasi yake mwenyewe. Ya kwako nitakupa ya kwako juu ya wengine, lakini kwa huyu anapambana yeye. Kwa hiyo hili swala halihusiani na nabii, halihusiani na mtu mwingine, ni yeye mwenyewe.
Tunaona Isaya alipopeleka ile taarifa, Hezekia akaomba kwa ajili yake. Kumbe kuna vitu ambavyo kazi yangu mimi ni kukwambia katubu, sio nitubu kwa ajili yako. Nisikilize, sio nibebe mzigo kwa ajili yako. Takwambia katubu, alafu kitubu, yeye atakusamehe. Kwa nini? Ukiuliza kwa nini, takwambia kwa sababu ili wewe uweze kusamehewa, hili nafasi yako wewe, liko ndani ya uwezo wako. Mimi sijapewa hili, nikikuombea ili usamehewe, Mungu hataweza kufanya hiyo kazi, kwa sababu anataka wewe ndio ufanye. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya kwanza. Haleluya! Nafasi ya kwanza. Kitabu kile cha Luka sura ya 22, Luka 22 na mstari wa 39 hadi ule mstari wa 41. Luka 22 mstari wa 39 hadi mstari wa 41. Nataka nikuonyeshe jambo hapo pia, bado tuko kwenye ile ya kwanza, nafasi yako wewe mwenyewe. Nimekuambia kuna nafasi tatu muhimu sana, ukizifahamu hautapata shida katika kuenenda kwako ndani ya Kristo, kwa sababu unapoomba ukiona kimya, ujue sio nafasi yako juu ya swala hilo, peleka kwa mtumishi, nafasi ya pili. Na yeye akiona kimya analipeleka kwa Mungu, nafasi ya tatu na ya mwisho. Lazima lipate majibu kutoka kwenye nafasi ya tatu. Lakini ukilipeleka kwenye nafasi ya pili halitashindikana, kwa sababu nafasi ya pili ina connection na nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu ni kwa ajili ya kuachilia uwezo katika nafasi ya pili, ili nafasi ya pili amsaidie yule wa nafasi ya kwanza ambaye ni muumini mtumishi Mungu. Haleluya. Mstari wa 39 maandiko anasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Nani huyo? Yesu. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Hebu tazama, Yesu anawaambia wanadamu, ombeni, sio nitawaombea msiingie majaribuni. Nisikilize, ombeni. Yaani swala la ninyi kutokuingia kwenye majaribu, pamoja na kwamba mimi ni mwana wa Mungu, sipo, ombeni. Naongea na mtu? Wewe umekomaa kunitegemea, omba. Sasa huyu sio mimi wala sio mtumishi, ni Yesu. Anaambia sasa, ombeni msije mkaingia majaribuni. Msifikiri na hilo nitawaombea. Hii ni nafasi yenu. Hili liko ndani ya uwezo wenu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, Mungu ashughuliki nao kamwe. Yaani hata hangaika. Anachosubiri tu ni wewe uombe, kwa sababu si liko ndani ya uwezo wako. Mtumishi atafanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, lakini pia na yeye hawezi kufanya ambacho kiko nje ya uwezo wake. Lakini kwa kuwa yote yawezekana kwa Mungu, basi ataachilia. Sio kwamba hili jambo haliko ndani ya uwezo wa Yesu kuwaombea wasiingie majaribuni. Ila aliona hivi, Bwana ili siliko ndani ya uwezo wao, sasa ili nalo niwaombee, amna, yatazoea. Omba. Yaani hata kama ukisimama hivi ni mifupa, unaambiwa omba hivyo hivyo ili nyama zije. Mtumishi, nitawezaje? Hili liko ndani ya uwezo wako wa hiyo hiyo mifupa. Omba. Nkakakaka. Bwana Yesu, nkakakaka, nyama zinakuja. Sasa huyu ni Yesu anawaambia ombeni. Msifikiri mimi eti ni baba, ni nani, ni Masihi ndio taombea. Hili ni la kwenu. Sasa mjikalisha mseme tuna baba yetu asiyeshindwa kama, alafu muone kama mjapigwa na shetani. Kwa sababu tuna Yesu hapa hapa karibu, yani kama Petro linalala kifuani karibu na Yesu. Anambia wewe ndio wa kwanza, tena ndio ongoza haya maombi. Ombeni. Utaanza kupigwa wewe. Si unaona? Jogoo anawika matata ni kakana. Unaona sasa tayari majaribu haya. Maana niliwaambia ombeni hamtaki. Kumbe.
Kuna vitu ambavyo vinatutaka sisi, sio Mungu. Pamoja na kwamba hawa watu wako karibu na Yesu, lakini Yesu bado anarudisha kwao. Sasa kama wewe ndo mfalme wa wafalme, ni Mungu wetu, kwa nini tu usituombee ili tusiingie majaribuni? Anasema wewe, kuna nafasi ya kwenu, ya watumishi na ya kwangu. Nitakapoona mmeelemewa wewe na mtumishi wako, ndipo nitakapochukua nafasi. Lakini kuna mambo ambayo yanawezekana kwako, usiniombe mimi, ukiniomba sitakujibu. Eti kwamba Mungu fanya, na kati wewe mwenyewe unaweza kufanya kwa kuomba. Kama mtu kamekaa tukameweka, Mungu atatenda, Mungu hafanyi. Badala yake ndio mataabu yanazidi kuja sasa, na hauna silaha za kukabiliana nayo, unapigwa. Haleluya. Haleluya. Nitasoma mstari wa 40. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao. Hebu angalia, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Sasa hapa mimi najiuliza, ombeni alafu Yesu anaenda kuomba ya kwake. Haleluya. Unaona sasa, sio kwamba anaenda kuomba juu ya hawa watu wasiingie majaribuni, anaenda kuombea, anawaombea wao, lakini ni kwa mengine, sio yale ya kwamba wasiingie majaribuni. Usikute kakaa kule naomba, Bwana wawe na umoja. Anamwambia Baba, Baba wawe na umoja kama tulivyo umoja, utukufu ulionipa na wapa na wao, watazame watazame Baba. Lakini sio eti waangalie wasiingie majaribuni. Hiyo ni kesi yao, nimewapa wao, wasipofanya waingie majaribuni. Usifikiri ukiwa na Yesu hapa basi hakuna. Kuna vitu yuko hapa lakini ananyamaza kwa sababu anajua haya hayamhusu yeye. Kuna mambo ambayo ni magumu kwako, anasema hapa lazima nisimame. Hii ajali hii hawezi kuikwepa huyu, uwezo wake hauwezi kumwokoa. Mungu anakuvuta pembeni, gari inapita. Lakini kuna vitu ambavyo unaona kabisa daladala hii hapa, baskeli hapa, na wewe uko tu gongwa uende pembeni, kwa sababu ilikuwa ndani ya uwezo wako. Tena na huyo anayeendesha aongeze mwendo, pigwe hilo liuso, ude liongezeke kule, uwe na chepeo na upanga wa Roho, kwa sababu wewe unaona kabisa huyu mwananzengo namkwepa, eti upo tu, upo tu, nianguke niumie bure, kisa nakwepa mtu. Kaa barabarani uone. Ndio hapo nasema yakikukuta, utumishi hawaniombea, hawaniombea. Hivi ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, fanya mwenyewe. Kwa mfano, umekaa eti Mungu ataniungia tu maharage nitakula, atashuka mwenyewe kwa malaika zake, atakuja na mawingu, yataungulia na hautayaona. Anasema tafuta, wewe umekaa, tafuta utaona. Eti umekaa tu Mungu atashusha, maana alishusha, alifanya vitu vidagaa vikawa samaki na samaki wakawa wengi. Alifanya hivi bombonya likageuka kuwa matobolo nikala. Fanya uone. Kwa sababu kuna vitu ambavyo eti tunakaa Mungu ataniletea scores. Si 500, katafute dukani, na kama huna hela katafute hela ununue scores. Kuna vitu ambavyo Mungu anasema hivi ni nafasi yako kufanya. Kuna vitu ambavyo havimhusu Mungu, na ndio maana sisi asilimia kubwa tunampelekea mambo Mungu ambayo hayamhusu yeye, yanatuhusu sisi. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Wewe uombe. Ukija kwenye majaribu, uko wapi e Mungu wangu? Sikuoni e Baba yangu. Unaona sasa matatizo ya kijamii. Yaani wewe ukipimwa mirembe hii na kukataa, nasema huyu atakuja kuwa rais wa vichaa. Kwa hiyo mtoeni hapo. Sasa unafanyaje sasa? Mungu amekupa kanuni na amekurahisishia. Bwana omba usiingie majaribuni, hutaki. Umeingia unaanza kumuita, uko wapi? Mbona ukutuma Hilo lilikuwa ni la kwako mama. Mzee, hilo la kwako, hakuna cha mtumishi hapo. Ndio maana kuna vitu ukiambiwa, I say, hili ili liwezekane, fanya wewe, sio mimi. Kuna vitu ambavyo ili ufanikiwe inanibidi niwepo ili kusimama badala ya Mungu nifanye, kwa sababu mimi ni wakili wake. Lakini kuna mambo ambayo pamoja na kwamba mimi ni wakili siyawezi, nampisha Mungu. Simama hapa uguse huyu mtu, ana uso mgumu sana, maana nimekamata haponi. Haya, gusa bwana. Hapo. Kwa hiyo kuna nafasi ya kwako, kuna nafasi ya mtumishi, yani nafasi yangu na nafasi ya Mungu. Lakini mimi nisikae kwenye nafasi ya Mungu, kwa sababu nikikaa kwenye nafasi yake yeye ananyamaza, hakuna jambo litatokea. Nafasi ya Mungu apewe nani? Mungu. Nafasi yangu nitakaa, nafasi yako pia kaa. Sasa wewe maandiko yanasema omba usiwe kwenye majaribu. Haya yamekuja, ulikuwa uombe, unafanyaje? Haleluya. Unafanyaje sasa? Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Baada ya hapo tutaenda nafasi namba 2. Yohana 16:24. Tumefika? Haleluya. Yohana 16:24, maandiko yanasema hivi: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni, sio mtaombewa neno. Ombeni nanyi mtapata furaha yenu iwe nini? Hapa anasema hivi, omba. Yaani ombeni, kila mtu aombe apate furaha kwa jina langu. Sasa hamuombi. Wewe unategemea nabii ataniombea nipate furaha timilifu. Mungu hajasema kaombewe upate furaha. Anasema hivi, ombeni kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno, mnataka kuombewa. Ninyi hamjaomba, mnaombewa. Ndio maana hamjapata. Kwa hiyo wameomba, lakini Yesu akawaangalia, hata sasa hamjaomba. Hapo mtu kazunguka kweli. Afu anakuambia, hata sasa hamjaomba. Kwa sababu wewe kazi yako huko tu kimya kimya. Mtumishi weka mkono, pa, unaondoka. Ukiona mambo yaendi, leo weka mkono, pa. Kabutu weka mkono. Bado haipatikani. Hakuna furaha. Kumbe ilikuwa ni swala lako tu. Hata kama unapika, unaosha vyombo, unafagia, Mungu nipe amani, nipe. Pamoja unaweza kufagia, amani imeshakaa. Ulikuwa unatakiwa tu kuomba mwenyewe. Eti kama mtu kamenuna tu anasubiri nabii aende kanisani akakutane naye. Kumbe hujui ya kwamba hilo halihusiani na yeye. Ndio maana Isaya akamwambia Hezekia, sasa mimi si nimeleta ujumbe au hujaelewa? Kuna mahali hujaelewa nikufafanulie? Nimeelewa kamanda wangu. Okay, pambana na hali yako. Omba mwenyewe. Hata sasa hamkuomba neno kwa sababu ilikuwa mnaombewa, ninyi hamjaomba ili furaha yenu iwe timilifu. Lakini kuna vitu ambavyo havikuhitaji wewe, inahitaji mtumishi. Kwa mfano, hapo zamani watu walipotaka kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, na twendeni kwa mwonaji. Sio tukae tuombe, twendeni. Kumbe hivi vitu kuna baadhi ya mambo mpaka tuende kwa mwonaji. Si kama naeleweka? Kwa hiyo hii ni nafasi ya ngapi? Ya pili. Tuende nafasi ya pili kwa ajili ya muda. Nafasi ya pili inasemaje? Nafasi ya mtumishi au watumishi wa Mungu. Yaani inamaanisha nafasi ya kuhani au nafasi ya makuhani. Hii haitakupa shida kuelewa kwa sababu kuna siku nilifundisha mpaka kuhani aseme, si ndio? Mpaka kuhani. Sasa kuna vitu mpaka kuhani aseme, sio wewe, wala sio baba yako mzazi, wala sio mama yako mzazi. No, kuhani aseme. Ilikuwa inawezekana mama yake na Musa kusema kitu jambo likafanyika, lakini hakutakiwa yeye, bali Musa ndo aseme, waache hawa watu waondoke. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni nafasi ya mtumishi, sio ya kwako. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kutofautisha mambo haya au hili jambo, hapana, hili jambo sio ndani ya uwezo wangu, acha niliweke pale, acha niliweke pale, kwa sababu watu walisema wakitaka kuuliza neno kwa Mungu sio nafasi yao. Hii kazi ya sisi kujua Mungu anasema nini na sisi Sio kazi yetu. Kuna muonaji twende, kwa sababu tukikaa hapa kwenye familia, wewe kaa kwenye hichi kigole na wewe kaa hapa, haya tuombe sasa Mungu atupe neno, alafu katikati ya hao hakuna mtumishi, hawatasikia. Kwa hiyo kuna vitu ili tuweze kupata Mungu anasema nini, ni nafasi ya watumishi, sio ya kwetu sisi, sio ya kwetu sisi waumini, ni nafasi ya nani? Ya watumishi. Wewe subiri tu ujumbe, Mungu amesemaje? Amesema 1 2 3, okay, kwa sababu ni nafasi yao. Lakini kuna vitu ambavyo ni nafasi yako mwenyewe kama ambavyo tumeona. Haleluya. Nafasi ya pili, hii nafasi ambayo amepewa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya watu wengine. Hii ni nafasi ambayo amepewa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya watu wengine. Maana yake ni kwamba nafasi hii imepewa kwa ajili yako kwa mambo fulani ambayo kwako hayatawezekana. Ndiyo, kuna yapo mambo ambayo kwako yanawezekana kwa kupitia wewe, lakini nimepewa hii nafasi kwa ajili ya mambo pia ambayo kwako hayatawezekana. Ingekuwa yanawezekana yote kwako, watumishi wa nini sasa? Mungu asingewaweka akasema ninyi wote Bwana ombeni tu, kila mtu atapokea. Lakini kwa nini atenge watu aseme kwamba ninyi wasikilizeni hao, atakaye wapokea hao amenipokea mimi? Maandiko yanasema hivyo. Kwa hiyo alichokuwa akimaanisha Mungu ni kwamba kuna vitu ambavyo mpaka mkae sawa na hao, mpaka mwashirikishe hao, mpaka mwakaribie hawa, ndipo mtakapoviona. Ndio maana hata maandiko yanasema hivi, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, lakini waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kumbe kuna sometimes tunafanikiwa kwa kuwaamini manabii, lakini sio kwa kujiamini sisi. Sio kama naeleweka. Kwa hiyo hii ni nafasi ambayo watumishi wamepewa kwa ajili ya wengine, au mtumishi amepewa kwa ajili ya wengine. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mwanzo sura ya 20. Nataka nikuonyeshe hapo kwa habari za Ibrahimu. Ibrahimu jinsi alivyofanya kwa Abimeleki. Sura ile ya 20 mstari wa 17 hadi wa 18, kitabu cha Mwanzo 17 hadi 18. Mwanzo sura ile ya 20 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya nani? Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Hebu nitazame kwanza. Ibrahimu ni kuhani, si ndio? Sasa ili Abimeleki afanikiwe, angejiombea au akashikana mikono na familia yake na wajakazi na watu wote wakaomba, kamwe wasingeweza. Ilipaswa mtumishi aombe, kwa sababu katikati yao alikuwepo Ibrahimu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo pamoja na kwamba Abimeleki alikuwa ni mtu mkubwa, si ndio? Alikuwa ni mtu mwenye nafasi kubwa sana na cheo, lakini pamoja na kwamba na cheo chako bado kuna vitu haviwezekani kwa kupitia nafasi ulionayo. Mpaka Ibrahimu, yani mtumishi, ndio viweze kutokea. Kwa hiyo hii familia wakafanikiwa kwa sababu kila mtu alikuwa ni tasa. Tasa mpaka yeye Abimeleki, wote. Lakini kwa ajili ya mtumishi. Kumbe kuna mambo ambayo ni nafasi ya mtumishi ndipo viweze kufunguka. Hawa watu nina uhakika walitamka neno Mungu wa mbingu tusaidie tufanikiwe, lakini haikuwezekana. Kumbe kuna mambo ambayo sio nafasi yenu ninyi, ni nafasi ya mtumishi. Kwa hiyo usilazimishe yatokee kupitia wewe, na ingali hayapo ndani ya uwezo ulio nao, hayapo ndani ya nafasi yako, yapo nje ya nafasi yako, lakini yapo ndani ya nafasi ya Ibrahimu. Ni kitendo cha Ibrahimu kusema anafanikiwa, na Ibrahimu manake ni mtumishi wa Mungu. Ongea na mtu.
Mwanzo sura ya 25, Mwanzo 25. Twende sura ya 25 mstari wa 21. Mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi, Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya nani?
Ya mke wake.
Maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua nini?
Mimba.
Niangalie sasa. Huyu Rebeka sio kwamba alikuwa haombi, nisikilize. Sio kwamba alikuwa haombi. Aliomba sana, lakini haikuwa nafasi yake. Kuna mambo ambayo yalifanikiwa kwake kwa kuomba yeye, lakini mtumishi wa Mungu alipaswa aombe ndio afanikiwe. Kumbe kuna vitu ambavyo vinahitaji nafasi namba 2 ndipo ufanikiwe. Pamoja na kwamba ni mke wa Isaka, lakini najua kwa sababu hawa wote wako ndani ya agano la Mungu. Maana yake hawa watu walikuwa wanamwabudu Mungu kulingamana na uzao huu ni wa kumcha Bwana anzia Ibrahimu, si ndio? Anzia akina Lameki kule, akina Tera kule, ule uzao kuanzia akina Nuhu walikuwa wanamwabudu Mungu mpaka Isaka. Sasa kwa nini wewe umeolewa na mtumishi anaitwa Isaka, unaomba Bwana, Bwana nijaze, Bwana nipe uwezo ili nikazalia katumishi mtoto? Hakuna. Kimya kabisa. Lipa papa shaka shaka. Sasa sitakata tamaa aone wewe Mungu ufanye. Hakuna. Lakini mwisho wa siku kumbe sio nafasi yake. Mungu hapa anasema aise, alo, hili sio la kwako. Liko nje ya uwezo wako. Yaani liko nje ya nafasi ulionayo. Liko nje ya nafasi ulionayo. Kwa hiyo ili liwezekane kuna mtumishi, yani mtumishi achukue nafasi yake juu ya hili ndipo ufanikiwe. Sasa na Isaka akachukua nafasi yake kama mtumishi, akatamka, alafu Bwana akamwitikia. Akachukua nini? Kutoka sura ya 8 mstari wa 8 hadi wa 13. Hapa tuko kwenye nafasi namba 2, ukumbuke hilo kwamba kuna nafasi ya Mungu, kuna nafasi ya mtumishi au watumishi juu ya maisha yako. Lakini kumbuka hizi ni nafasi tatu muhimu za kiroho katika maisha yako, kwamba unapaswa kujua kuna mambo natakiwa kuomba mimi, sio kuombewa, ndipo yadhihirike. Nikiombewa hayaonekani. Na kuna mambo lazima nisogee kwa Ibrahimu au Isaka au Musa, na kuna mambo ni Mungu mwenyewe aseme. Si kama anaeleweka.
Amina baba.
Kutoka sura ya 8 mstari wa 8 hadi 13, maandiko yanasema hivi: ndipo Farao akawaita Musa na Haruni. Kumbuka hawa ni watumishi, si ndio?
Amen.
Musa na Haruni, na kuwaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Nini kikaendelea? Musa akamwambia Farao, haya, ujitukuze juu yangu katika jambo hili. Sema ni lini unapotaka nikuombee wewe na watumishi wako na watu wako, ili hao vyura waangamizwe watoke kwako wewe na nyumba zako, wakae ndani ya mto tu. Akamwambia kesho. Akasema, na yawe kama neno lako iwe, anasema na yawe kama maneno yako, ili upate kujua ya kwamba hapana mwingine mfano wa Bwana Mungu wetu.
Amen.
Hao vyura wataondoka kutoka kwako wewe na nyumba zako na watumishi wako na watu wako, watasalia mtoni tu. Haleluya, watasalia mtoni tu.
Amen.
Basi Musa na Haruni wakatoka kwa Farao. Musa akamlilia nani? Bwana katika jambo la hao vyura aliyokuwa amewaleta juu ya Farao. Aliwaleta yeye mwenyewe kwa kupitia fimbo yake ya maajabu. Bwana akafanya sawasawa na neno la nani? La nani? Sio la Farao, la nani? Na hao vyura wakafa kutoka katika zile nyumba na katika viwanja na katika mashamba. Sema amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo ili Mungu aweze kukujibu anamtaka Musa aliko karibu yako.
Amtumie. Kwa sababu kuna vitu ambavyo sio nafasi yako, ni nafasi ya Musa. Sasa huyu ni mfalme, si ndio? Farao ni nani? Anamiliki taifa kubwa, lakini hawezi bila Musa. Kwa hiyo na wewe huwezi bila Baraka kusema kitu. Kuna vitu haviwezekani. Kwa hiyo lazima tu niseme, yaani wewe niangalie tu, niangalie kabisa. Lazima mimi huyu mimi niseme. Yes, hata kama usipoitikia ni lazima mimi niseme wewe. Sasa wivu wa nini unatoka wapi? Mashariki. Lazima niseme, hii iko wazi. Farao mwenyewe akasema hivi, aise, mkamuombe Bwana. Na anajua kabisa ni Bwana. Lakini mimi nikimuomba, sasa si angemuomba tu yeye. Kwani yeye naye si anaweza kuomba aombe Bwana? Lakini hapana. Hii nafasi ni nafasi ya Musa na Haruni, yaani watumishi. Kuna vitu ambavyo hautakiwi kujichukulia nafasi ili vionekane. Farao angejichukulia nafasi ya kwamba hata mimi naweza kuwaondoa hawa vyura, kamwe ndio wangezidi kuongezeka. Yaani ile tu anaomba anaanjama hivi chura karuka mdomoni, maana ni wengi. Mavyura makubwa kweli. Chura huyu ukiweka vimatembele hapo kiasarasara kivipo, unakuta chura yuko ndani. Wakajaa, kwa sababu tayari wale vyura hawako ndani ya uwezo wa Farao na waganga wake, wasingeweza kuwatoa. Kumbe kuna shida fulani zinaweza zikaja nyumbani kwako na ukaomba, lakini wapi? Inabidi usimame useme kama Farao alivyosema, aisee, hii kazi sio ya kwangu, ninawaomba mniondolee hawa vyura, alafu nitawapa ruhusa muende. Maana yake ni nafasi ya watumishi. Haleluya. Ni nafasi ya nani? Hebu nenda mstari wa 28, sura hiyo hiyo ya 8, mstari wa 28 hadi mstari wa 31. 28 hadi 31. Kuna kitu kinaitwa manzi. Sasa sijui aliitwa kwa wingi, mimi sijui, lakini tusome hapo. Wingi wa nzi. Haleluya. Wingi wa sura nayo masura eti. Msinizimishe roho. Haya, maandiko yanasema Farao akasema, si ndio? Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Tukuombee nini? Musa akasema, tazama mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao manzi wamtoke Farao. Hey, manzi, ili hao manzi wamtoke Farao. Sasa sijui walimuingia yeye, mimi sijui, na watumishi wake na watu wake kesho. Lakini Farao asitende kwa udanganyifu tena, kwa kutowaacha watu waende kumchinjia Bwana dhabihu. Musa akatoka kwa Farao akamwomba Bwana. Bwana akafanya kama neno la Musa, sio la Farao, kama neno la Musa, akaondoa wale manzi wabaya kwake Farao na kwa watumishi wake na kwa watu wake, hakusalia hata manzi mmoja. Haleluya. Farao akafanya moyo wake kuwa nini? Bado likagoma hili jamaa. Amen. Si umeondoa manzi? Ah, safi. Hapo tunaendelea, hamna kwenda. Hasa na Musa akasema, tumekuondolea nzi unajifanya mjanja. Tumekuondolea vyura unajifanya mjanja. Tunapiga kingine. Piga mavumbi, chawa. Unawajua chawa wewe? Jifanye msafi. Wanaingia huko, wanaingia chawa. Piga maji. Tunaenda mtoni kuteka maji, damu. Utanyoka tu. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Kwamba bila Musa kuna vitu ambavyo pamoja na kwamba wewe ni mtu fulani, kwa mfano huyu Farao kwa kipindi hiki tungesema ni rais wa Misri, si ndio? Lakini hawezi bila Musa.
Hiyo kuna vitu haviwezekani kwa sababu una cheo, haviwezekani kwa sababu una elimu, vinawezekana kwa sababu ya nafasi ya mtumishi. Na kuna vitu vinawezekana kwa sababu ya nafasi yako mwenyewe. Haleluya. Twende nafasi ya tatu, nafasi ya Mungu mwenyewe au Utatu Mtakatifu. Hii ni nafasi ambayo Mungu peke yake ndiye anayepaswa kuketi, kwa sababu yeye huwa hasaidiwi. Mungu hasaidiwi kwamba nimsaidie Mungu kashindwa, hapana, ila anawakilishwa. Amen. Anatangazwa, anahubiriwa, yani watu wamjue habari zake.
Amen.
Hasaidiwi. Kwa hiyo hii ni nafasi ya Mungu peke yake. Pale wewe hahusiki, mimi sihusiki, ni yeye asimame.
Amen.
Si kama nimeeleweka? Hii ni nafasi ya Mungu mwenyewe. Ya kwanza ni ya kwako, Mungu hahusiki na mimi mtumishi sihusiki. Lakini ya pili, wewe huhusiki, mimi mtumishi nahusika. Lakini ya tatu, hatuhusiki wote, ni yeye peke yake.
Amen.
Si kama naeleweka? Ninapenda kukufanya umwone Mungu ni zaidi ya wote, zaidi ya kila kitu. Haleluya! Zaidi ya nini? Ya kila kitu. Hata ukaniona ina upako kiasi gani, yeye ni Mungu tu, na nafasi yake ni juu kuliko mimi. Haleluya! Na yeye ni yote zaidi ya yote. Hata kama nikaanza kuombea watu wanabembea hapo na warudisha chini, wanaelea angani, hiyo haijalishi, bado Mungu hatutakaa kwenye nafasi yake. Hata kama tukafanya makubwa vipi, Mungu yeye atakaa kwenye nafasi yake, sisi tutabaki kuitwa wanadamu peke yake, hakuna kingine. Amen. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ni nafasi ambayo anapaswa kukaa yeye, yaani usikae kwenye nafasi yake, ila anakuagiza ufanye kitu kwa niaba yake. Ndio maana Farao akamwambia Yusufu, ninakupa vyote ila kasoro enzi yangu. Yaani nikitoka mimi ndio wewe Yusufu. Aliona bwana sijapewa nafasi ya mimi ndio nitawale. Hapana. Hata kama malaika akawa malaika mkuu, haimaanishi yeye ni juu ya Mungu. Nafasi ya Mungu ni nafasi ya Mungu tu. Ukisikia malaika mkuu usifikiri ni mkubwa kuliko Mungu. Ukisikia Nabii Baraka ameshafika kiwango, sio mkubwa kuliko Mungu, hapana. Haleluya. Kwa hiyo hii ni nafasi ya nani? Ndio maana ilifika wakati ukisoma kile kitabu cha Kutoka, tunakisoma mara kwa mara, Kutoka 14 ile. Ukisoma pale kuanzia mstari wa 8 hadi wa 14. Ukisoma habari ya pale kuanzia tu wa 8 mpaka 14, utaona kabisa ya kwamba watu hawa wakaanza kunung'unika, wakanung'unika. Lakini Musa na yeye akashindwa, akaona tunapoelekea nafasi hii sio ya kwangu, kwa sababu mbele kuna bahari, alafu nyuma kuna vishindo vya wanaharakati, wana mapinduzi wa Misri wanakuja. Majamaa aliposikia bwana, we Musa yeye, we Musa wewe kabisa ufai, kumbe wewe ni Mlawi, baba yako si alikuwa Mlawi na mama yako alikuwa Mlawi. Wakasema kila kitu. Musa naye akasema, jamani, sasa kwa nini kugusa familia yangu? Na yeye akaanza kulia, kweli mimi ni Mlawi. Sasa wakati huo akaona ndio na akamuuliza Bwana inakuwa. Mungu akamwambia hivi, kawaambie wao pamoja na wewe, nyamazeni kimya, nitawapigania. Maana yake anachomaanisha ni nini? Hii sio nafasi ya kwako Musa wala ya kwao, ya kwangu mimi. Kwa hiyo kaeni kimya muone wokovu wa nani. Kwa hiyo Musa hakwenda aseme hivi, jamani, nimeambiwa nitawapigania. Nyamazeni kimya, alafu mimi nitawapigania. Maana yake mimi na nyie tunyamaze, alafu tuone wokovu wa Bwana atakaotutendea leo. Kwa maana hawa Misri wanaotufuata leo hatutawaona tena milele. Ndio pale pale sasa tunarudi tena Baada ya Mungu kusimama kwenye nafasi yake, Musa alikataa kuichukua nafasi ya Mungu. Ya kwangu ni hii na hii ya kwangu haiwezi. Basi nafasi ya Mungu naisimama. Hakutaka kukaa kwenye nafasi ya Mungu kwamba yeye sasa ndo awe kama Mungu. No. Alikaa katika nafasi yake ya utumishi. Nafasi ya Mungu iko wazi. Yaani kiti cha Bwana hajakalia. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa. Lakini sisi tunakalia kiti cha kwako umekalia, cha mtumishi umekalia, cha Mungu umekalia. Nani afanye sasa? Ukikalia cha kwangu, mimi nakuangalia nakwambia pambana. Ukikalia na cha Mungu, tunaungana na Mungu, tunapiga story. I say huyu sikakalia viti vyetu, ngoja tumuone. Sisi tunapiga story na Mungu. Baba unaonaje? Ninalia tu jioni. Ah, mwache, sasa amekalia nafasi zetu. Angesema tu nakuachia Bwana, au nakuachia Baraka niombee, lingewezekana. Kiherehere, ngoja tumuone. Unakomaa we hakuna. Lakini baada ya muda Mungu naye akamrudia Musa. Sasa usifikiri mimi nimesema nitawapigania alafu kajikalia, una nafasi yako. Una nini mkononi mwako? Fimbo. Haya, hii ni kazi yako, sio ya kwangu. Yaani mimi Mungu nikae hapa ninyoshe mkono? Nyosha kwenye bahari, ni kazi yako, mimi naondoka. Nafasi ya Musa ikashika nafasi ya pili sasa. Kwa hiyo baada ya kuona hawa wana mzengo na walikuwa wana vichwa vigumu wale. Unaongoza mtu mara ageuke nyuma, si turudi. Mara wewe tunaje? Ah, tunakuja mzee. Yaani hawaeleweki. Mpaka mje mpige pale semene pale. Umehangaika kweli, moyo unauma. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nafasi ya Mungu. Alafu Mungu akamrudia Musa. Naona nafasi yako juu. Ipi Bwana? Una nini mkononi mwako? Fimbo. Haya, nyosha sasa. Yaani usipofanya hivi mtakutwa hapa. Mtakutwa hapa na mtarudishwa na siwatoi tena. Unaona hapana, hii nafasi yangu. Sasa wewe umekaa, umeambiwa nyosha fimbo eti umekaa, Bwana utashuka kwa majira na nyakati zako. Unakutwa hapa kuna Farao unapigwa. Pamoja na kwamba Bwana yu pamoja nawe, lakini fanya wewe ili yeye aingilie kati au akusaidie. Ni nafasi yako kufanya. Bwana anachofanya anatoa msaada, anakusupport. Sasa wewe ufanye. Mtu kaweka nne, Bwana atatupigania. Anatupigania. Alafu bahari iko mbele, Bwana atatupigania. Umekuwa na fimbo, umekaa tu unashika hii fimbo ya maajabu. Kinachotokea hapo ni nini? Farao anafika na wewe maajabu yako, mnarudi tena kule. Badala yake sasa wewe ndio upige vyura, vyura vinapigwa na waganga hao, alafu wanaingia kwenu wana wa Israeli, mnakula vyura. Haya, Mungu anasema hivi, zunguka ukuta mara saba. Mmekaa tu, mnajinyosha. Mungu kasemaje? Mara saba ukuta utaanguka. Anasema piga kelele. Eti piga kelele kwa nguvu. Hamvuki. Yaani Mungu anasema haya majinga ni hayatavuka hapa. Lakini kina kesi yake na nani wakachanganya sauti ikatoka. Ukuta ukafanyaje? Sasa wasingefanya. Kuna vitu vingine tusisumbuane. Wewe umeambiwa piga kelele, hupigi. Kana magonjwa. Haya, kipofu anaambiwa, umeambiwa uinuke uende, alafu haoni, uinuke uende. Sasa asipotupa shuka na kujitahidi, huoni. Kwa sababu kuna vitu vinatokana na wewe. Yaani wewe ndio uchukue hatua kwa sababu viko ndani ya uwezo wako. Anachofanya Mungu anakusapoti tu ili idhihirike. Lakini kuna vitu vinamhitaji mtumishi. Tumeona ya pili, lakini ya tatu Mungu anakuambia hivi, nyamaza kimya. Ukisoma kitabu cha Yoshua tunaona kabisa ya kwamba alilisimamisha jua na mwezi. Ilikuwa ni nafasi yake. Lakini mwisho maandiko yanasema hivi, Bwana alipigana vita kwa ajili ya Israeli. Kuna nafasi ya Yoshua kusimamisha tu jua na mwezi, alafu ameshamaliza. Swala la kushinda na kuwapiga maadui sio la Yoshua. Kwa hiyo hatakiwi yeye kukaa kwenye nafasi ya Mungu, tuwachinje, mtafyekwa, kwa sababu sio nafasi yako. Wewe umeambiwa simamisha jua na mwezi, alafu kaa pembeni. Sasa watakufaje wewe kaa pembeni?
Alafu maandiko yanasema Bwana alipigana vita kwa ajili ya Israeli. Sasa angejidai kama jua limesimama na watu hawagandisha ganda ganda, mara wanakuja ganda, sikio hakuna ganda. Ganda unakata au unasukumiwa na bombonya kule, unaambiwa nenda ukate. Ganda ganda, mara yanakuja tu ganda, yanakuja tu ganda, yanakuja tu ganda, yanakuja. Kuna vitu elewa, yaani uwe na akili. Bwana vinaambia mimi kazi yangu ni kusimamisha hapa na hapa alafu ninyamaze. Swala la hawa watu watakufaje sio la kwangu, eti na wewe. Kwa kuwa jua limesimama, chinja. Chinja chinja. Wanaenda tu wewe, wanaanza kuganda wenyewe. Wanaganda, anabaki Yoshua, pa kukimbilia hapaoni. Zaidi ya mgungani. Ueleweki kwa sababu wewe umeambiwa wewe kazi yako ni hii, alafu huku ni nafasi yangu mimi, sio ya kwako. Kwa hiyo sisi tunapenda kuingilia nafasi ya Mungu. Kama iliwezekana hapa nafanya, kumbe sio kazi yako, ni ya Mungu. Mara alionekana. Mimi niliuliza mtumishi hapa inakuwa kwaje? Kama sio nakwambia muulize Bwana. Wewe nini uanze kuniumiza kichwa mimi eti nikae na waza. Muulize Mungu kwa sababu sio nafasi yako. Mimi siliwezi. Kama naliweza nitakwambia, lakini kama liko tena wewe peleka kwa Bwana. Ya nini kupata kesi? Yaani mimi nikae kwenye nafasi ya Mungu alafu nigande. Kuna wakati ili Goliati aanguke, lazima wewe ndio ufanye process za kwenda kwenye kijito, uchague mawe mangapi? Matano laini kwenye kijito, alafu uweke kwenye kimfuko, alafu uondoke. Hizo zote ni process unafanya wewe, sio Mungu. Uondoke uende mahala panapo na vita, alafu usodolewe na ndugu zako. Wewe umekuja kufanyaje huku mtoto mwekundu mlaini kachunge? Yaani hayo yote ufanyiwe, alafu baada ya siku ukishafanya hayo, Mungu sasa anachukua nafasi yake kuachilia upako kwenye jiwe. Haleluya. Ili alafu kulitupa sio wewe tu umekaa hivi alafu jiwe linatoka hapa linaenda lenyewe. Daudi alifanya hivi, kombeo, akalizungusha kombeo. Sio Mungu anakuambia fanya baba, hilo ni zoezi lako. Na wewe uko tu uchoke, fanya, nakwambia hapa anguka. Kwa hiyo kuna vitu fanya wewe eti nachoka sasa mtumishi. Choka ukae hapo hapo. Unachoka nani akufanyie? Tunatesana tu hapa, ndio maana tunenepa. Kwa hiyo kajamaa kadogo lakini kanajikaza, watu wanashangaa hivi kama ni mazingaombwe sio yanaanzia hapa jamani. Hivi huyu amwangushe ile jamaa kwa kakombea kenye mara kanataka kukatika. Kanazungusha. Kaliporusha Bwana sasa wakati ile jiwe linaenda, Mungu akaingilia kati wakati liko hewani. Akaingilia kati hapo akalinyoosha mahala palipokuwa hakuna, kwa sababu alivaa kama element ya chuma. Maana yake ilikuwa kitupa mshale haumwangushi Goliathi. Unapiga nje unadondoka. Sasa Mungu akaingilia kati hewani, akalinyoosha, yani kuna rula ikanyoshwa. Sasa mambo ya rula yalianzia hapo, wanafunzi msijifanye hiyo ndio mabingwa. Ilianzia hapo. Kwa hiyo Mungu akanyoosha, alafu akalijaza uwezo. Lilipotua hapa, maandiko yanasema hivi, liliingia ndani. Kuna wakati simama wewe ili Mungu aingilie kati. Kwa mfano, nitoe tu mfano nimalize. Mwanafunzi, umegaiwa mtihani. Eti unaweka nne, Mungu shuka ufanye basi unipe uwezo. Hebu kajaribu uone. Yaani yeye ndio achukue peni, achukue si kifutio, achore huo mchoro sijui wa ramani ya Afrika, yeye akujazie. Anakwambia hivi, baba anza kuchora. Anza kuchora. Ukikosea na kukumbusha. Yaani yeye kazi yake ni kusupport. Ukiona swali kama gumu na kukumbusha. Lakini sio kwamba mimi nikujazie, hakuna huo muujiza haupo. Usio kadanganya hata ukilala tu mtihani unakuta umeshaenda makao makuu, utafeli. Jitume tena, kesha kwa kusoma. Eti Mungu nasubiri tu mtihani, mimi ndio kama sawa na power bank, nitajibeki bank, utafeli. Jitume kusoma. Yaani mpaka wakati mwingine unakuwa keusi kama kablu lakini keupe, yaani kama unakuwa mrefu mfupi, ni kwa sababu tu ya kusoma. Alafu Mungu anaingilia kati kwenye hayo maajabu ajabu hayo, anaingilia kati anakufaulisha. Mimi nasali kila siku, Mungu atanifaulisha kwa sababu nakaa na watumishi, utafeli. Watu wanakaa kwenye miti mingi, hakuna nini? Hakuna nini?
Nakaa na mtumishi karibu, ukitoka tu hapa ndo kwake. Utafeli na ukaribu wako. Soma. Kwa hiyo kuna vitu fanya wewe, alafu Mungu kazi yake ni kubariki. Mungu nibariki, anakuambia hivi, atabariki kwenye chombo cha kukandia, hauna, kanunue. Wewe ndio kanunue kwa hela zako, utakopa utajua. Atakubariki kwenye maongeo na wadogo wa kondoo. Huna hata kondoo pamoja, akubariki wapi? Haleluya. Yaani aisee, haleluya. Wanadamu tuna sura ngumu. Sura za rohoni ngumu. Ndio hawa ambao uso mauso. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana. Jina la Bwana. Pamoja na kwamba ujumbe ulikuwa mgumu, lakini si umeelewa? Umeelewa eh? Haleluya. Kwa hiyo tambua, nikuachie wosia kwa sababu sisi wazazi ni kawaida yetu. Tambua kwamba kuna mambo haina haja ya mtumishi, omba. Jitume, usikae tu tunatoka na vitabu ya ajabu kurelax. Mtumishi ataona. Jitume na wewe. Hivi vitu hebu kamata kama, yani omba, omba, omba. Unapoona kimya, okay, sio nafasi yangu. Unasogea kwa mtumishi. Baada ya hapo inajibiwa. Kwa sababu yeye atakusemea kwa Mungu. Kwa hiyo lazima ukae kwa kujua hili. Ndio maana inafika wakati tunaanza kunung'unika. Mbona Mungu kumbe sio nafasi yako maskini, ungekomaa. Mungu fanya basi hili. Yaani mpaka mtu anakasirika, sio fanya sasa kama mimi silivyo. Kwani shilingi ngapi? Kufa sasa kama raha. Kumbe unashughulikia vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako. Hapo Mungu anakuambia hivi vitu ungevipeleka kwa mtumishi wangu, yeye ndo anene, vinaonekana. Lakini haya nena wewe usimsumbue, maana yeye akiomba havitaonekana, kwa sababu hivi vitu viko ndani ya uwezo wa neno lako, maombi yako. Kwa hiyo omba wewe. Hezekia aling'ang'ana mwenyewe. Unafikiri Isaya alishindwa kumwombea rehema? Alikuwa anaweza, tena ni sekunde tu anamaliza, kwa sababu yeye na Mungu ni kitu kimoja, ni marafiki wakubwa. Kwa hiyo kuna vitu beba mwenyewe, na ukibeba mwenyewe vinaonekana, lakini kuna vitu ukibeba wewe hakuna mpaka mtumishi. Lakini kuna vitu vingine Mungu mwenyewe, hakuna cha mtumishi wala wewe, na shangazi hayupo, na mjomba hayupo, bibi hayupo, sima mdogo hakuna, kaka hakuna, ni Mungu mwenyewe. Nipelekee kakaangu na kitambi, yeye anafikiri akiongea kwa anashikashika hivi Mungu atamsikia. Hakuna. Kwa hiyo lazima ufahamu hizi nafasi ngapi? Tatu. Itakusaidia sana. Amen. Ndio maana kuna faida kubwa ukiomba, ukiwa na mimi tunaomba hapa kanisani, yanaonekana kwa sababu ukiomba ambayo haiwezekani kwa kupitia wewe, kwa kuwa nipo, Mungu anarahisisha kwa nipitisha hapo hapo, nipitisha hapo hapo. Amen. Kwa hiyo ukiomba Bwana niguse, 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 alafu huone, mimi nikitamka waguse Bwana, waguse, unaona kabisa nagusa hapo, nagusa hapo. Kwa hiyo kuna vitu mpaka Musa aseme, kwa sababu Musa aliposema vyura wakaondoka. Kwa hiyo kuna matatizo, vyura, manzi hayataondoka nyumbani kwako mpaka Musa aseme, sio wewe. Farao aliposema hakuona. Ubarikiwe.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu katika safari